Bwana MIRAJI, moja kati ya ishu kubwa ni kwamba kwenye wiki ya mwananchi ambayo maneno mengi yamesikika yakisemwa ya kwamba wananchi kama mwaka huu hivi jambo halikuenda kama vile ambavyo itegemea, jambo halijafana sana mpaka watu wameingizwa bure. Mbona maneno yanazungumzwa sana bwana, umeonaje wiki ya mwananchi mwaka 2023?
Wiki ya mwananchi ilisababisha isiende kwa mambo matatu au mawili. Cha kwanza, wala tusiongopeane, yani tuwekane wazi na nyinyi wenyewe mashahidi. Wiki ya wananchi Yanga hakufanya promo kama zilizopita, nyinyi wenyewe mashahidi. Promo yao ilikuwa chini sana. Na ukija kuangalia mashabiki wa Kitanzania sio wa Simba, sio wa Yanga, sio wa Azam, sio wa Namungo. Ukitaka wajae ni uwafate karibu sana, yani uwapushi sana, ndio watajaa kwenye Benjamin Mkapa. Lakini ukiwafata kwa mbali, promo ndogo hawezi kujaza. Yanga kitu cha kwanza kilichowadondosha promo yao ilikuwa ndogo, wala tusiongopeane. Kitu cha pili kilichosababisha wiki ya wananchi watu wengi wasiende, katika mgongano baadhi ya wachezaji wao na viongozi. Watu bado walikuwa katika wakati hawajui inakuaje, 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 sina nielewa. Watu hawaiamini timu yao, kama huyu kweli kaondoka, huyu sijui hivi na hivi, vinyongo viliwaingia. Na jana tumejihakikishia kabisa wachezaji wanne jana hawakutangazwa. Shabani Juma, nani Bangala, nani Dumba na Mayele, si ndio?
Mayele.
Mayele tunajua kama mpaka sasa hivi mimi sijajua kama kauzwa au hajauzwa. Sielewi, ila tukipata jibu tutalijua. Lakini hao watatu, Dumbia inajulikana kiwango hakipo vizuri, hatujui kama kavunjiwa mkataba au hajavunjiwa mkataba. Ukija kwa Shabani Juma na Bangala kuna vitu vingi sana vinasemeka vijiweni. Kitu cha kwanza kinachosemeka vijiweni, wanasema wale jamaa wanadai.
MIRAJI.
Ehe, wanasema wale jamaa wanadai na wameomba kuondoka. Umeona hiyo hela yao wao wabaki nayo Yanga, ila wanaomba kama ruksa, yani wamalizane kupitia ile hela, si ndio? Wengine wanasema wale wameuzwa bado kutangazwa tu. Kwa hiyo bado mashabiki wao hawajapewa jibu kamili. Hiko kitu cha pili kimesababisha washabiki kuingia unyong'onyo. Umeona eh? Kitu cha tatu ni kiki ya Kibegi ilienda sana.
Kuliko wiki ya wananchi.
Kuliko wiki ya wananchi.
Yaani kiki ya Kibegi kilienda kuliko wiki ya wananchi.
Ilienda sana, ilienda sana.
Kibegi tu kuliko wiki ya wananchi yenye watu wengi.
Kibegi tu. Yaani ilifunika kila kitu. Yaani Tanzania hii kile kipindi ambacho Kibegi kinaenda mlimani kuzinduliwa, kulikuwa hakuna jambo lolote kupo lina kiki zaidi ya Kibegi. Si watu kutaka kujua kimeenda wapi. Na Simba waliandaa programu yake vizuri sana. Sijui unanielewa? Ehe. Siku ambayo Kibegi kinafika juu kinazinduliwa jezi, Jumamosi yake siku ya mwananchi jezi zinauzwa. Usiku ule ule pale, kama unakumbuka pale Sunderland na ile duka lake alofungua Kinondoni, watu walijaa wengi sana.
Ikafa kabisa wiki ya wananchi.
Kwa hiyo haikufa kabisa. Kwa hiyo ule msukumo wa wanayanga ulikuwa ni mchache sana, kwa sababu kuna baadhi ya vitu havikufikia, matangazo hayakufikia kwa wakati, kiki hazikufikia kwa wakati, zilikufa nyingi sana. Kwa hiyo ina haki jana watu kusema vile tamasha kwa vile, lakini yote na yote, mimi tamasha kuna baadhi ya matukio nimeyapenda. Kwanza nimependa amani ilipatikana, tofauti ile siku ambayo Yanga waliocheza na USM Alger, naikumbuka ile. Ilifika hatua mpaka tulimpoteza mwenzetu pale, alitangulia mbele ya haki, na kuna majeraha wengi walipata majeraha. Lakini jana sijasikia majeraha yoyote na sijasikia mtu yote katangulia mbele ya haki. Ni kitu ambacho cha kujivunia sana, kwa sababu mpira ni mchezo wa amani. Sasa inapopotea amani inakuwa tena sio amani. Sio, unanielewa? Kwa hiyo mimi nimefurahi kwanza hilo tukio la kwanza. Watu wameenda uwanjani salama, wamerudi nyumbani salama. Kitu cha pili, jinsi walivyokuwa wanatambulisha wachezaji, jinsi walivyokuwa wanazunguruka kwenye kile kidude kile. Nimependa sana ule ubunifu. Alofanya ule ubunifu anatakiwa apewe maua yake.
So unatamani hata Simba watumie hivi. Wachukue kutoka kwa mtani. Sasa zaidi
Sisi tunaweza tukaja na ubunifu mwingine ikawa zaidi ya ule. Si unanielewa? Simba si unajua mzee wangu. Sisi unatujua. Sisi unatujua mzee wangu. Tulia. Tulia. Ila kilichofanyika kwa jana nakwambia mimi nimekipenda. Lakini ukija kuangalia na kitu kingine nilichokipenda, Kwenda kuwapa support wasanii wetu wa ndani. Nimependa sana kwa sababu kitu kama kile kimeonyeshwa na DStv ujue. DStv unaijua ni dunia nzima. Kwa hiyo watu wanaangalia, yule ndo Jux. Umeona kama mtu yupo zako state unamuona Jux unamkumbusha mwenzako, bwana umemwona yule? Yule kwetu bwana ana lenki fulani. Unamtajia mwenzako wa Marekani, yani kama uko Marekani kama msanii fulani ndio level yake. Nimependa sana kile kitu. Wasanii wa ndani kuwapa kipaumbele sana wasingeli sio nini, nimependa sana. Kwa sababu DStv nao mchezo waliurusha, kwa hiyo dunia imeona kile kitu. Nimependa wasanii wa ndani wamejiuza, wameonekana, iko kitu kingine wamenifurahisha sana. Kitu ambacho nilichikimisi jana, unaona kabisa mzee wangu. Kiatu cha Haji Manara jana kijavalika.
Bwana, ndugu yangu. Shabiki mmoja niliongea naye anakwambia Haji Manara afunguliwe bwana, shule kama hii eti Haji Manara hivi.
Ingawa
Manara kwenye hamasa ni mkali zaidi.
Kwa sababu pale najua pale katika upande wa Skudu ingekuwa hatari sana. Katika upande wa Skudu najua mzee wangu Manara kuna kitu angefanya mpaka leo ingekuwa ina trend hiyo, au kwa mwanae Jonas Mkude. Na imani kamfuata kule kule. Na imani kuna kitu kikubwa sana angefanya katika watu wawili. Na imani leo angekuwa yeye tu anatembea, si ndio? Kwa hiyo waliofanya jana sio kusema labda walifanya vibaya, wamefanya vizuri, ila kuna mtu ambaye anafanyaga vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa Manara jana mimi naona yani jana alikuwa anahitajika, ila siku zote kwenye mchezo wa soka unahitajika nidhamu ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Tunaheshimu kamati ya nidhamu, kitu alichokifanya tunakiheshimu, wala hatukitaki kukipinga, kwa sababu kama hujafanya vile maana yake mchezo wa soka hauwezi ukawa na nidhamu. Ila kiukweli kwa jana Manara alihitajika sana mzee wangu. Iko ndo kitu ambacho mimi nilichokimisi, nimekimisi sana kwa upande wa Manara na vitu vingine vingi sana, ila katika upande wa mashabiki kutokujaa, unajua vitu hivyo nishakutajia sababu nini. Mimi kwangu mimi nimeona sababu ni tatu.
Mbona watu walifungulia mbwa ilipita pale?
Sasa unajua kuna kipindi unajua kuna kipindi ikifika inabidi iwe vile tu, umeona, inabidi iwe vile tu kwa sababu kuja kuangalia tayari watu wanunui tena tiketi, si ndio? Watu bado nje, bado wapo watu wengi na wamekuja kucheki burudani na kuja kuangalia ni burudani tu, umeona, ni tamasha lao, si ndio? Kwa hiyo kama hawana sawa kufanya vile, kwangu mimi nimeona sawa tu, lakini ningesikitika sana kuona uwanja hujajaa na watu wanataka kuingia bure, aidha mchezo wa klabu bingwa au shirikisho. Maana yake tunamkosa mchezaji wa 12 kwa wakati, si ndio? Maana yake mchezaji wa 12 kwa wakati tunashindwa kucheza pati yako, tulikuandaa kwa muda mrefu, kiingilio kiasi fulani, na mchezo huu unajua umuhimu wake na unajua jinsi tunavyohitaji, lakini wewe umefanya kitu ambao mchezo wewe umesababisha sisi tupoteze, kwa sababu wewe ungekuwepo ndani kwa dua zako, kwa baraka zako, si ndio? Sisi tungeshinda. Kwa hiyo mimi kwa burudani ile, kwa tamasha tu kama bonanza, nimeona kawaida, ila kwa bure, kwa mashindano ya kimataifa vingilio vimetajwa, watu wanahitaji bure, hapo mzee wangu mimi ningeongea kwenye engo nyingine kabisa.
Okay, Miraji, tukaiona mechi imeanza. Max Nzengeli akawa habari ya mjini pamoja na Skudu.
Ndio.
Hii imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kinazungumzwa kweli sasa hivi. Max Nzengeli. Wengi wanakuambia kwamba huyu ndio MVP wa ligi ya NBC msimu ujao. Alichokifanya jana. Ndugu yangu. Anakwambia ana balaa huyu bwana.
Anajua. Anajua. Unajua kuna baadhi ya wachezaji wala hawahitaji muda mrefu kukupa kitu. Si ndio? Wanakupa kwa muda mfupi tu. Kitu alichokionyesha jana Max, unamwona kabisa ni mchezaji ambaye ana vitu vikubwa sana. Kama ataendelea kupewa muda wa kucheza pale Yanga, basi kuna vingi sana tutamuona kwa Max. Hata mimi kwenye upande wangu mimi namtabiria kama hatakuwa atakaa mbali na majeraha, basi namtabiria kuna makubwa atakuja kufanya. Ni mchezaji mzuri sana na namuona anacheza namba tofauti kwa sababu alikuwa anaenda pembeni, anaenda pembeni, anaenda kati, si ndio? Alafu anacheza kwenye ubora mkubwa sana. Katika mechi ya jana mimi ukinitajia man of the match, mi Max, unashansoma. Ukiniuliza namba 2 nampa Mkude. Ukiniuliza namba 3 Kennedy Musonda. Ukiniuliza namba 4 kipenzi cha mashabiki, Skudu. Kipenzi cha mashabiki. Yaani hata kifanya baya kwetu si zuri tu.
Mbona kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba yule Skudu yule amekuja tu kuonyesha show za mapiano lakini uwanjani hamna kitu.
Skudu kwa jana hakucheza vibaya sana. Ni mchezaji ambaye ni mzuri, ila nimekuja kumuona ana staili ya mashabiki sana.
Kama Musa.
Awe Morrison ni sali nyingine.
Au Morrison cha mtoto. Ndugu yangu alipiga ile moja kama onyesho hivi. Watu
Yule kazidi. Morrison ni sali nyingine.
Eh?
Morrison angejitambua hakuna winga kumfananisha ndani ya nchi hii. Ila anashindwa tu kujitambua na mpira unahitaji ujitambue. Ila Skudu anajitambua, ila mashabiki ndo kitu ambacho wanakihitaji Skudu yeye alete tu burudani. Kwa hiyo kama kwa burudani, burudani anazo. Ila apambane kwa sababu katika sehemu anazocheza naona kuna watu Yanga sasa hivi wapo vizuri, maana yake mmoja wapo kama Maxi, umemwona kabisa Morocco alianzia nje. Maana yake apambane ile namba yake, apambane sana, apambane sana. Wapo akina Faridi Musa wanatoka pembeni kule. Kwa hiyo apambane, apambane sana, kama siku labda Aziz Ki anatupiwa ndani. Umeona eh? Maana yake Max atachukua ubavu mmoja, kwa hiyo unakuta tu kama wanne wanagombania namba hii, wakina Mkane wale sio wakina wote wanagombania namba hii, namba moja. Na mtu mwingine jana alinifurahisha Kibabage, Kibabage jana kanifurahisha sana. Katoa salamu mtu kwa mtu ambaye anagombaniana naye namba, kaanza vizuri dogo. Kama atajifunza kwa Shomari Kibwana na Dickson Job, dogo namuona mbali sana, kwa sababu unapocheza kwenye timu kubwa kama ile na mashabiki wengi ndani ya nchi hii, kwa sababu ukisema ndani ya nchi hii timu kubwa ni mbili, ni Simba na Yanga. Ukijitambua, si ndio? Unakuja mwepesi, unaondoka mzito na utawasumbua sana viongozi.
Mechi ya kirafiki moja, Nzengeli Max kapewa, wengi wengi wanakuambia pengine huu ndio MVP wa msimu ujao. Bwana nao umesajili pale. Watu wanapa MVP mapema kwenye mechi ya kirafiki ya kujipima uwezo, mchezaji wa mtani wako. Ukijiangalia na wewe hapo kwako kule. Nani ambao unadhania dhania eh? Maana Max mechi moja tukashaambia huyu ndio MVP bwana. Hamna mwingine msimu ujao.
Unajua ligi ya Tanzania ina changamoto kubwa sana na mashindano ya kimataifa. Changamoto inakuja kwenye upande wa viwanja vyetu, si ndio? Pale kacheza Taifa, si ndio? Subiri tumuone Mkwakwani, tumuone Mbeya, alafu tutarudi kwa Maxi. Sijui unanielewa? Tukisharudi kwa Maxi katika hivyo viwanja kitupa kitu kikubwa, basi tutaendelea kumtabiria mazuri. Lakini kwa Mkapa pale kwa jana kacheza vizuri, lakini mimi kuthibitisha ndo mchezaji bora wa msimu unaokuja, bado subiri kwanza tumpeleke Mkwakwani, tumpeleke Mbeya City, tumpeleke Mwanza, sijui unanielewa? Akishakutana na hizo changamoto, alafu akitupa kitu kama alichotupa jana, tutaendelea kumzungumzia vizuri Maxi.
Wanakuambia Mbappe.
Sawa, ni Mbappe, wala tukatae. Wachezaji kibao hapa shapewa majina makubwa. Sijui unanielewa? Wakina Otara walipewa majina makubwa hapa. Wakina Agban walipewa majina makubwa hapa. Wakina Oko walipewa majina makubwa hapa. Wako wapi? Wakina Augustine Okra, profile inaruhusu, uzoefu unaruhusu, wako wapi? Kwa hiyo tusubiri. Sijui unanielewa? Mchezo mmoja akatupa kitu kikubwa. Ligi yetu ina viwanja vingi vibovu, ina changamoto nyingi. Akiweza kuzihimili, basi waliomtabiria wanaweza kumtabiria vizuri.
Waliomtabiria wanaweza kumtabiria.
Mimi kwa hilo wala sibishi, lakini tusubiri, tusubiri.
Kwa Yanga ile ambayo imecheza na Kaizer Chiefs kuna kitu ambacho unakiona kwa Yanga hii labda kufanya makubwa kwenye msimu ujao?
Unajua siku zote hizi mechi za bonanza hizi, si ndio? Hizi mechi za bonanza hizi usizipe sana kipaumbele, si ndio? Usizipe sana kipaumbele. Kikubwa tusubiri ngao ya hisani kwenye userious, si ndio? Alafu tutaiongelea vizuri Yanga.
Tusubiri kwenye ngao ya hisani, tutaiongelea vizuri Yanga. MIRAJI, neno lako la mwisho kwa stori zote ambazo tumeizungumza hapa kuelekea katika mechi za ngao ya jamii, lakini pia kuanza kwa ligi mpya, kwa ligi kuu msimu ujao, maana siku zimesonga na hizo zinakaribia. Ngao ya hisani, watu wanaelekea kule Mkwakwani Tanga. Baada ya hapo tunarudi kuendelea na ligi. Kipi unaweza kukizungumza kuelekea katika msimu mpya?
Mimi kwenye msimu mpya naomba ni siku zote marefa wawe fair, bodi ya ligi ratiba yao wapange vizuri, isiwe tena katika mvungujani, yani timu hii mara inataka kucheza kesho, mechi inasogezwa mbele, yani ratiba iendane vizuri na ratiba za kafu, ziendane vizuri na mashindano ya kimataifa, ziendane vizuri, tufuate kabisa ratiba mzuri, viporo visiwe vingi, mechi zichezwe kwa wakati, si unajua eh? Na marefa vile vile tusiwazungumzie tena katika msimu unaokuja, tuzungumzie tu katika engo nyingine. Umeona, wao tuwape kipaumbele, kama matatizo wawe nao machache sana, yasipitilize, kwa sababu Azam naona kasajili vizuri, Singida kasajili vizuri, Yanga kasajili vizuri, Simba kasajili vizuri, si ndio? Sasa hapa mzee wangu, kama marefa nao hawatakuwa na utulivu mzuri, kuna vingi sana msimu huu tutazungumzia kuhusu marefa.
Kuna vingi sana msimu huu tutavizungumzia kuhusiana na marefa, maneno ya MIRAJI, shabiki wa Simba lialia wa damu kwelikweli. Kwa stori zote ambazo tumezungumza, usisite kuacha komenti yako hapo.
Umepokea jambo gani kutoka kwa Miraji? Tuweze kwenda sawa zaidi. Asante bro, shukran.
Poa poa ndugu zangu. Pamoja.